Na tuna matumaini tutafika mbali. Jumamosi tunakwenda kukutana na Vital'O ambao nafikiri ni mabingwa wa Burundi. Tutaingia katika mchezo ule, tutaichukulia Vital'O kwa ukubwa wake. Tutajua ni namna gani mbinu atumie mwalimu Gamondi, kwa sababu mwalimu Gamondi ni mwalimu mmoja bora sana ambao kila timu huwa anajua aipangie mbinu gani kuingia katika mchezo huo. Kwa hiyo kutokana na timu itakavyocheza Vital'O, basi mwalimu Gamondi naye atapanga mbinu zake na atapanga kikosi chake. Naamini mchezo utakuwa mzuri na tutaibuka na ushindi.
Naamini Yanga ni bora sana msimu huu.
Bwana, Yanga saizi sio bora, Yanga saizi ni ya moto.
Eh?
Yanga ni ya moto, sio bora. Yanga ni ya moto, yani haigusiki. Yani sawa wewe chuma kitoke mkone moto afu kiguse, shughuli yake unaiona. Yanga ni ya moto kwa sasa.
Kipi ambacho labda kinawapa jeuri kuzungumza maneno kama haya?
Kitu kinachotupa jeuri ni aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Ni aina ya wachezaji tuliokuwa nao 28. Ni wachezaji wote bora, hujui yupi umweke, yupi umweke benchi, yupi umtoe. Yani hicho ndo kinatufanya sisi tupate hamasa kubwa sana na kusema tutafika mbali katika michuano ya klabu bingwa na tutachukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na tutachukua ubingwa wa CRDB Federation. Hiyo ndio inatupa matumaini hayo kutokana na kikosi tulichokuwa nacho.
Pengine labda kauli ya msemaji wa Vital'O kuambia kwamba mkiwafunga katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi, basi anajiuzulu kabisa. Pengine nyinyi hamuogopi?
Sisi huwa tunawasikiliza tu maneno hayo. Msemaji wa Vital'O tutamweka katika kundi la mashabiki ambao kuna wengine wanadiriki kuweka wake zao, kuna wengine wanadiriki kuweka nyumba. Kwa hiyo sisi tunawasikiliza afu tunawaadhibu, alafu tunawaachia wao waamue kile walichokisema.
Eh?
Sisi tunashusha kipigo alafu tunawaachia wao waamue kile walichokisema, wawe upande gani, ajiuzuru au aendelee.
Mimi na imani wewe ni mtu wa mpira sana.
Naam, ni kweli.
Kweli si kweli? Issue ya watani wako katika hii scenario nzima kama ya Awesu Awesu, nyinyi mnaipokeleaje mkiwa wananchi na wadau wa mpira pia?
Kwa upande wangu mimi nazidi kuishangaa timu kubwa kama Simba. Naishangaa kwa sababu gani? Simba ni timu kubwa, imeanzishwa muda mrefu. Nafikiri inapokuwa inataka mchezaji hususan ikiwa wa ndani, taratibu zipo, kanuni zipo, sheria zipo. Simba Sports itakiwa imwangalie mchezaji, iangalie na timu husika kama vile KMC, kuna maendeleo gani juu ya yule mchezaji. Kama kuna swala la kukaa meza moja, wakae meza moja na KMC, wakae meza moja na Awesu Awesu, waweke hoja zao za kumtaka mchezaji. Basi kama kuna kipengele cha kuvunjwa mkataba, utavunjwa mkataba kwa wote watu watatu. Kama kuna hali ya kwamba mchezaji hana mkataba, basi kuna maongelezi yataendelea pale juu ya kwamba mchezaji hana mkataba, au kama mchezaji anatakiwa avunje mkataba, basi hilo lote litakiwa ni kukaa meza moja na kuongea. Lakini habari za kwenda misuguano hii kuvutana, mwisho wa siku Yanga anakuja anatangaza ubingwa katika ligi hii, tunakuja tunazunguruka tena tunasema ubingwa wa batili. Ikiwa wakati Yanga na safa, nyinyi mlikuwa mnagombania wachezaji, wakati Yanga anapiga watu, nyinyi mnaburuzana TFF.
Lakini tunaishuhudia tena, ni kwa mara ya pili tumeshuhudia hiyo hiyo katika msimu huu ambao wa usajili wamefanya hivyo kwa Lameck Lawi, hii tena na pia wanaenda kufanya kwa Awesu Awesu. Simba mbona wanafanya vitu kama havionyeshi na ule ukubwa wao
Hii mimi ninavyoangalia itakuwa haiishi mpaka ligi inaisha. Swala itakuwa ndio hilo hilo tu.
eh?
Hii haiishi mpaka ligi inaisha. Swala itakuwa ni kuvutana na wachezaji tu.
Kwa nini?
Sasa kama utakuwa unavutana na wachezaji, saa ngapi utakuwa unagombania ubingwa? Saa ngapi utakuwa unaitetea timu ili ipate matokeo? Swala itakuwa ndio hili hili, kugombania wachezaji mpaka ligi inaisha.
Lakini si mwekezaji amerudi.
Mwekezaji amerudi na hao waliokuwepo, swala moja tu, wote kugombania wachezaji, kesho kwa klabu huyu, kesho kutwa kwa mchezaji huyu. Swala lao itakuwa ndio hilo hilo tu. Haliishi. Mwaka huu ni kugombania wachezaji tu.
Kwa hiyo kuwapa ubingwa
Ndio maana mimi nasema Simba haijafanya usajili.
Simba amefanya nini
Simba haijafanya usajili. Simba imebadilisha wachezaji.
eh?
Simba imebadilisha wachezaji, kutoa wachezaji waliocheza 23, 24 na kuwaleta wachezaji wapya ambao hawajawahi kuwatumia.
Ndio kitu ambacho Simba amekifanya.
Hicho ndio ilichokifanya.
Una lipi labda la kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo huo Lakini pia vile vile matarajio yenu hasa kuelekea katika msimu wa mwaka 2024 2025.
Mashabiki wa Yanga napenda kuambia wawe na matumaini, wawe na nia kwa timu yao. Jumamosi tukutane katika uwanja wa Chamazi Complex, tukutane pale tukaishangilie timu yetu, tukailaki timu yetu jinsi inavyocheza soka safi, soka la kuvutia, soka la viwango vya juu, soka lenye alama kubwa katika viwango vya CAF. Na nawapa matumaini 24 25 Yanga anakwenda tena kuchukua ubingwa wa NBC.
Yanga,
Anakwenda kuchukua tena ubingwa wa NBC. Hii mwandishi ichukue, ikate iweke. Yanga anakwenda kuchukua tena ubingwa wa NBC.
mtani wako yuko wapi hapo?
Mtani wangu hapo nitamchungulia chini nafasi ya 4 kwa sababu yeye bado anaendelea kugombana na wachezaji wadogo wadogo.
Eh?
Mtani wangu nitamchungulia chini nafasi ya 4 kwa sababu yeye bado anaendelea kugombana na wachezaji wadogo wadogo.
Umewasahau wakina Deborah Fernandez wewe kwenye ubora wao?
Mpaka sasa hivi hawaonekani si lolote si chochote, ndio maana bado wanaendelea kwenye usajili mpaka hivi sasa.
Eh?
Bado hawaaminiki. Kwa sababu nimekuambia wamebadilishwa, hawajasajili, wamebadilishwa wachezaji.
Lakini shughuli si mliiona katika ngao ya jamii?
Shughuli niliyoiona, na ndio maana nilikuwa sikuelewa kwa sababu gani Simba walishangilia mpira ule ulivyoisha. Nilikuwa maana yake sijui kwa nini wanashangilia. Kumbe nikajikuta ni kutoka 5 mpaka 1.
Eh?
Ni kutoka 5 mpaka 1. Hicho ndio kilichowafanya washangilie kwamba sasa hivi kidogo tunaweza. Tumezipangua 4, tumebakiwa na 1.
Kwa hiyo inamaanisha kwa mkikutana nao tena wanaanza kuwapeni nyinyi dhama.
Simba watufunge sisi.
Dhama.
Dhama.
Sasa si ndio hicho? Kama taratibu, kama ametoka kwenye 5 ikabaki 1.
Sasa Simba
It means kama mkikutana naye utakuwa kuna 0 ama mpewe nyinyi ya dhahama nyingine.
Sasa atatufunga saa ngapi ikiwa na ugomvi na Lameck Lawi, ana ugomvi na Wesu wa Wesu, ana ugomvi sijui na Kagoma. Huyu Aishi Manula wamemtia kwenye chungu.
Aisha,
Wamemtia kwenye chungu asiseme na kufuli.
kwa nini unasema hivyo mzee?
We uchezi kwenye usajili haumo, kwenye kutangaza mchezaji haumo, weka humo. Sasa wakati huo wanafanya vitu hivyo, utaifunga saa ngapi Yanga?
Kama wameweza kuonesheni mpira mzuri na kutoka kwenye goli 5 mpaka goli 1, mkikutana nao kuna dhahama pengine labda ikawakuta, wanaweza wakawapigeni nyinyi 5 au goli 2.
Zama tutaiona akishamalizana na Uhamiaji ya Zanzibar au akamalizana na Miembeni ya Somalia, tutauona.
Eh?
Tutauona uhai wao.
Lakini tumesikia mashabiki wa Simba wanakuambia mpaka ubingwa kombe la shirikisho. Yaani wewe umevaa medali, wao wanaenda kuchukua ubingwa na mletea mama.
Ubingwa wa nini? Wa ligi?
Wewe umeenda kuchukua, wewe umeenda kuvaa medali ya CAF Confederation Cup.
Ndio.
Wao wanakwenda kuchukua kombe la shirikisho wanamletea Mheshimiwa Mama Samia Suluhu.
Ndoto za mchana hizi.
Eh?
Ndoto za mchana hizi.
Si umesikia lakini wakina Kisugu wanakuambia.
Lakini wanasema ndoto za mchana nazo ni ndoto.
Kwani kitu ambacho hakiwezekani?
Nasemaje? Hata ndoto za mchana nazo ni ndoto.
Kwani wewe kufika hatua ya fainali ilikuwa ni ndoto kwako?
Bwana, sio ndoto, kiwango bora sana. Yanga Afrika ilijipanga kwa ajili ya klabu bingwa.
Kwani Simba hawezi kufanya kitu hicho?
Nielewe kwanza mpaka nielewe kwanza Yanga imefikaje fainali. Yanga alitayarisha kikosi kwa ajili ya klabu bingwa. Yanga alitayarisha kikosi kwa ajili ya klabu bingwa. Akaja akatolewa kwenye makundi. Au sio? Kabla ya kuingia makundi, Yanga akatolewa.
Hatua ya pili.
Alivyotolewa hatua ya pili, kutokana Yanga alijiandaa kwa ajili ya klabu bingwa. Kile kikosi kilichoshushwa kwenye shirikishi ndio kimeenda kufanya lile balaa. Matokeo yake hawa hawa wakawa wanarudi wanazisema zile timu ni mbovu, zile timu kwao kuna vita, zile timu zimeondokewa na mwekezaji, zile timu sijui nani amekufa.
Mwalimu.
Yanga anatoa vipigo kutokana iliandaliwa kwa ajili ya klabu bingwa.
Kwani Simba nao si wameandaa kwa ajili ya klabu bingwa?
Ndio maana nikakwambia tutaona kati ya Simba na Uhamiaji, tutaona kati ya Simba na Miembeni ya Somalia.
Kama nyinyi mliweza, Simba washindwa na nini?
Wanagombania wachezaji mpaka sasa hivi.
Eh?
Wanagombania kina Wesu wa Wesu hawaendi nao sawa, kina Lameck Lawi hawaendi nao sawa, wakina Kagoma hawaendi nao sawa, sijui wakina nani. Kwa wakati huo muda wao wanagombana, Yanga inasonga mbele, Yanga inawapiga watu. Jumamosi tukutane. Jumamosi tukutane pale Azam Complex uone shughuli yake.
Kwa hiyo wewe uamini kabisa kama Simba anakwenda kunyanyua kombe la shirikisho? Yaani wewe uamini kabisa Simba?
Narudia tena, hata mchana, ndoto za mchana nazo ni ndoto.
Hata ndoto za mchana nazo ni ndoto. Kwa hiyo
Swali langu ni moja, wewe bado uamini kama Simba anakwenda kuwa bingwa wa kombe la shirikisho?
hata nishikiwe bakora mimi siamini. Hata nishikiwe bakora mimi siamini. Kama ameshindwa kuwa bingwa wa CRDB Federation akawe bingwa wa shirikisho. Shirikisho kuna timu bora kule, mimi nimeziacha. Shirikisho nina watu na waamini kule, nimewaacha mimi.
Hao watu ambao unawaamini ni zaidi ya Simba?
Mpaka leo taito yangu ipo pale.
Ni zaidi ya Simba?
Afikii hata mara mbili yake. Haifikii hata mara mbili yake. Kuna timu mimi nimeiacha kule, Yusba Arja ipo kule, nimeiacha. Ipo kule. Inamsubiri ile timu, kama sio nusu fainali basi fainali. Hii mara ya saba sasa hivi atakutana nayo hiyo.
Ndio akacheza ndio acheze na Simba.
Kwanza ifikii hiyo.
Basi umeona vijana lakini wakina Ladack Chasambi, kina Barua,
Nimewaona.
Kina Fernandez pale.
Nimewaona kutokana walipobadilishwa. Nimewaona wamebadilishwa, waliomaliza ligi wakaletwa hao. Hao nimewaona na Simba wamejaribu kujikaza, nimewaona na Yanga wamejaribu kujikaza, nimewaona na Coastal Union, nimeona mfumo wao, nimeona mchezo wao na nimeona uwezo wao kwenye kupitia Coastal Union. Kwenye Yanga nilikuwa sikuona vizuri pale, lakini ilivyokuja mechi ya Simba na Coast nikaona uwezo wao, nikaona uchezaji wao. Nimeona uwezo wao, nikaona uchezaji wao kupitia mechi ya Coast na Simba.
Umeona nini?
Uwezo wao.
Kipi ambacho umekifurahishwa na watu wawili? Kadi nyekundu ile Fabrice Luamba Ngoma ilikupendeza?
Nimefurahi wamepata goli moja, nimefurahi wamepata goli moja, wakataka kujitahidi wapate la pili, na ndo kama ulivyoona striker anaanguka mwenyewe. Kwa hiyo ndo uwezo wao ule pale.
Striker mali ile lakini.
Ni kweli, ni kweli.
Si ulikuwa unaambiwa na Ahmed Ally ikitua tu ikifanya shwa.
Mwandishi, mimi napenda kuwashauri Simba. Unajua unapokwenda kukaribia mafanikio au unapoyataka mafanikio, wana Simba naomba wawe wavumilivu. Wasiitake timu msimu huu ibebe kombe la ligi, wasiitake timu msimu huu ibebe kombe la shirikisho, wala wasiitake timu msimu huu ibebe kombe la CRDB. Timu yao waipe muda, mwalimu naye wampe muda. Ya Simba itaenda kwa timu nzuri baadaye, lakini sio kwa sasa, wala wasifananishe na Yanga kwa sasa. Hiyo watakuwa wanakosea na watakuwa wanavunja heshima.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.